Habari mpenzi msikilizaji, tumaini langu uko salama kabisa. Leo tunaendelea na sehemu ya pili ya mkasa wetu, tukimsikiliza dada Martha ni nini kilimkuta. Anatusimulia historia yake ya kweli alokumbana nayo katika maisha yake. Sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo nakumbuka tulianza kuhangaika katika hospitali mbalimbali, tukakutana na madokta ya kila aina ambao walithibitisha hauna uwezo kama mwanaume. Hatukuchoka mpaka kwa wataalam wa kienyeji tulihangaika pasi na mafanikio, zaidi ya kupoteza hela na kuishia kuuchezea mwili wangu wa kunipandisha tu hisia. Kilichoniuma zaidi mume wangu, maneno ya manyanyaso niliyoanza kuyasikia kwa ndugu zako, hasa mama mkwe wangu na mawifi, kwamba mimi sizai. Bila shaka nilidhani hawakujua juu ya tatizo lako. Nilivumilia, nikatunza siri ile. Uvumilivu una mwisho, mume wangu. Nisamehe mume wangu, roho inanisuta, nafsi inaniuma. Najua jamii itanilaumu, ila nilitamani niendelee kuficha, lakini moyo ukakataa. Bado maumivu makali katika moyo wangu yananihukumu. Baba, nakiri kwako hili. Alikuwa ni kijana mzuri sana, tulikuwa tukifanya naye kazi. Martini ndo jina lake. Mazoea baina yangu na yake alianza taratibu sana, ila alinikolea na kujikuta nikiingia katika mapenzi na yeye. Mwanzo tulianza kwa kutumia kinga, ila penzi liliponoga, kinga tuliweka pembeni. Kitendo cha kuwa na mchepuko nje kikaniweka sawa, tukawa tukiishi vizuri tu mume wangu. Ila ghafla nilijikuta nikikuchukia mume wangu na kujikuta nikijilaumu, kwa nini niliolewa na wewe? Nikawa mwingi wa dharau juu yako, sikusikilizi na kujibu mkato kusudi tu ili uniache nikaishi na Martini, nizae naye na tuwe na familia. Mwanzoni ulikuwa ukigomba sana, ukinionya na kunikanya, hukuthubutu kunipiga, na ndio hicho nilichokuwa nakitaka mume wangu. Nilitaka unipige ili unifukuze kwako. Mi nataka nikaishi na Martini. Ulivyoona sikusikilize mume wangu, ukaamua kuniacha tu, ukiniangalia nifanye ninavyotaka, kwa kuwa ulikuwa ukinipenda. Naamini hilo. Kitendo hiko kikazidi kunikera, nikawa sipiki. Ukawa unatoka kazini umechoka, ukuti chakula, unaenda kununua chakula katika migahawa. Nikawa sikufulii, unapeleka nguo kwa dobi. Nikawa nachelewa kurudi nyumbani, naenda shinda kwa Martini. Hakika ulivumilia mengi mume wangu, unastahili tuzo ya uvumilivu. Hakuna siri ya watu wawili. Nakumbuka siku hiyo mida ya saa 2 nikiwa nyumbani kwa Martini, na kwa bahati mbaya zaidi ndo tulikuwa tumetoka kumaliza tendo. Wakati najiandaa kwenda bafuni nioge ili nirudi nyumbani, ghafla nilisikia hodi. Kitendo cha Martini kufungua mlango, uliingia wewe mume wangu. Ulikuwa na vijana watatu akiwemo mwenyekiti. Wale vijana walitaka kuniweka chini, nilirauka. Nikasema huyu ndio mume wangu, naishi na mwanaume gani ambaye hata huwezi kunipa haki yangu ya ndoa? Naikumbuka vizuri hii siku. Niliongea maneno mengi sana, tena machafu, ya kukuhusu wewe mume wangu. Nilikuaibisha mbele za watu uliokuja nao. Uliongea kwa uchungu na ukasema haunitaki, nisirudi tena kwako, kwa kuwa nikirudi unaweza kuniua. Nakumbuka nilikwambia sitoweza kuja. Vimbwanga vyote nilivyokuwa nakufanyia nilifanya ili kusudi tu uniache, na hiyo ndio ilikuwa furaha yangu. Nakumbuka mlipiga picha za ushahidi, wewe na wenzako, na mkaondoka. Hii ndio ikawa furaha yangu na kuishi na mwanaume ambaye namtaka mimi, atakayenizalisha, awezaye kunifikisha kileleni na kunipa raha zote za dunia. Nikawa sasa pale kwa Martini nikiishi kwa amani kabisa.
Alifumaniwa na mume wake Sami. Martha alimkana mume wake na kupelekea mumewe kumwacha na kumpiga marufuku kumwona nyumbani kwake. Sasa unahisi nini kiliendelea? Usiache kudondosha comment yako hapo chini. Basi acha tuendelee kumsikiza dada Martha akiwa anatusimulia ni kipi kiliendelea baada ya hapo. Mume wangu Sami, baada ya wewe kunipiga marufuku kutokuja kwako, hata moyoni kwangu sikuumia tena, ndo nilifurahia. Niliona maisha yale ndio nilikuwa nayataka, yaani yale maisha ambayo nilikuwa nikienda kuyaishi yalikuwa ni mazuri. Baada ya wewe na wenzako kuondoka, mpenzi wangu Martini alinitoa hofu. Vita vya panzi furaha kwa kunguru. Ndio muda sasa wa mimi kufaidi mapenzi. Ndio muda sasa wa mimi kupata mtoto. Ndio muda wa mimi kuitwa mama. Nikajuta kwa nini niliolewa pasi na kujaribu tendo. Kumbe ndo maana huku nikazania kuniomba unyumba mpaka ukanichumbia, na si kawaida wanaume wa kisasa. Nilistaajabu sana. Sawa, ngoja turudi upande wa Martini. Nielezeni kipi kiliendelea kwa Martini, mpenzi msikilizaji. Martini alinipeleka nyumbani kwake, tukaanza maisha ya mume na mke, maisha yaliyojaa furaha. Martini, nilitaka nini mimi asinipe? Mume wangu nilijua kutokana na kusaliti na kukukana na kutokujua hasira ulizoondoka nazo, usingekaa unitafute my love. Kumbe nilijidanganya. Mimi nikiwa nakula raha na Martini mwenzangu upande wako, kumbe ilikuwa tofauti kidogo. Mawazo yalikutawala. Nakiri kuwa ulinipenda sana mume wangu. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, ukaona bora unipigie simu mume wangu. Na kwa bahati mbaya namba zako sikuzifuta. My husband ndilo jina lilosomeka kwenye screen ya simu yangu. Nikaguna tu kwa dakika kadhaa huku nikiwaza niipokee au la. Nikaona wacha tu niipokee nikusikilize. Nakumbuka nilipokea. Alo. Kwa sauti ya upole iliyojaa wasiwasi ukatamka, sema. Nami kwa dharau nikiwa nimekunja midomo nikatamka, najua ulinikosea mke wangu, nimekusamehe na kuomba rudi nyumbani, tuendelee na maisha yetu. Nakumbuka ulizungumza kwa sauti ya upole mpenzi, tena ya kunisihi. Mimi nilisonya nikakata simu. Sikuishia hapo tu. Hapo ndipo nilipokumbuka kufuta kabisa namba yako. Nilifuta kwenye simu yangu, japo kichwani ilikuwepo. Ukawa ukipiga ninakata. Mwisho nikakuweka blacklist. Maumivu uliokuwa ukiyapata kipindi kile ndio mimi nayapata kwa sasa mpenzi. Nisamehe sweetie. Nisamehe darling. Sikujua nilitendalo. Ni shetani tu alinipitia mpenzi. Malipo ni hapa hapa duniani. Sasa ninalipwa mpenzi. Baada ya kitendo kile cha kukuweka blacklist, hayakuishia hapo. Siku iliyofuatia ulinifuata kazini kwangu katika mini supermarket moja ndogo hivi iliyokuwa ikimilikiwa na Martin. Ulijaribu kuniomba msamaha. Nilikujibu vibaya nakumbuka. Tena nilikujibu kwa dharau. Eti kwani mwanamke ni mimi tu? Nimeshasema sikutaki. Mbona mwanaume ng'ang'anizi hivyo? Nakumbuka niliongea kwa sauti kubwa sana mpaka wateja wakageuka kutuangalia. Ulinijibu kwa upole sana mume wangu. Sawa mama, haina shida, ninaenda. Ulijibu kwa aibu mume wangu. Uliongea na kufungua mlango na kutoka kuondoka zako. Nilisonya na kuendelea na shughuli zangu. Sikumweleza kitu chochote mpenzi wangu Martini.
juu ya usumbufu wako mume wangu. Nakumbuka zilipita siku kama mbili kutoka siku ile nikufukuze kazini kwangu. Ndugu msikilizaji, unahisi ni nini kiliendelea katika maisha ya dada Martha, yeye na Martini wake, mpaka leo hii anamwomba msamaha mume wake? Endelea kufuatilia mkasa huu wa kweli uliomkumba dada Martha, ulioandikwa na mikono mahiri ya kwake ZuberiMaruma na kuletwa kwa njia ya sauti nami Leila Timboya. Nawe kama una mkasa wa kweli unaotaka jamii jifunze kupitia sisi, basi wasiliana na mtunzi wetu ZuberiMaruma kwa nambari za simu 0759 427 553. Na pia unaweza kuwasiliana na sisi kwa maoni na ushauri, yani Simulizi Club. Kwa maoni na ushauri unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari za simu 0743 217 523. Mkasa huu utarushwa kila siku kipande kimoja kwenye kurasa zetu za YouTube. Asante.